Wakati wa kurudisha mkono ni sasa.
Wakati wa kurudisha mkono ni sasa. So Coast leaders say it is their turn, but what do their people think about the future of the region? Tobias Chanji is speaking to Mombasa residents on this. Tobias Chanji, good morning. So governors from the coast now say they'll back one of their own during the 2022 general election. Do we have any idea who that person is?
Well, a very good morning, Brenda. That was a meeting that happened yesterday in Taita Taveta County that brought together four governors that included Mombasa's Hassan Joho, Kilifi's Amason Kingi. We also have had Dhadho Godhana from Tana River. But missing in action were two governors, that is Lamu Governor Fahim Twaha and also Kwale's Salim Mvurya, although Fahim Twaha had sent his apologies through Granton Samboja. But questions are bound to be asked of the divisions that have also been witnessed in the entire, of course, region. For example, there are those who are aligning themselves to Deputy President William Ruto. And recently, when he toured in Coast region, he was dangling the carrot of various positions in the newly formed UDA party. And at one time, it was proposed that Owen Baya, the Kilifi North MP, might get that slot of Secretary General. At the same time, we've also seen Mombasa Governor Hassan Joho saying that he'll be vying for the presidency of this country through ODM party. So most people are still asking if it will be possible to get one political party. Though according to Kingi, this can be realized by folding up the other small political parties like the Shirikisho and Kadu Asili to have a major alliance. But that's just allow me to speak to some of the residents concerning the opinions of these happenings. Labda tuanza na wewe, naona unakunywa kahawa, tuanze na majina yako na utuelezee saizi mjadala ambao unaendelea sana ni huu mjadala wa kuwa na chama cha kisiasa kimoja eneo la Pwani. Maoni yako ni yapi?
Nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Wakenya wenzangu na haswa sana Pwani. Kwa majina naitwa Abdi Musa Mzee, jina la kazi waziri wa Tende. Nasema chama kimoja si kibaya na chama kingi pia si kibaya. Chama kimoja kiwa wote wa Pwani tashikana chama kimoja kuanzia Lamu mpaka Mombasa mpaka Taita Taveta si kibaya, sababu wote takuwa kauli yao ni moja. Twasema tunataka nani, tufanye kitu gani? Na wakisema kila mmoja chama chake pia si mbaya. Muhimu ni maendeleo, tunaotaka sisi ni maendeleo. Yule ataka kuja kuingia, yule ataka kuja kuongoza, sisi tunataka maendeleo. Maendeleo ndio kitu tunachotaka, sababu maendeleo si ya maskini, si ya tajiri, si ya kiwete, si ya kipofu, ya watu wote. Tunachotaka sisi ni maendeleo. Chama wakifanya kimoja, ahlan wasahlan, wakifanya vyama vingi pia sawa
Kando na chama wamezungumzia vile vile kuwa na kigogo mmoja wa kisiasa, hilo utasemaje?
sawa. Kigogo mmoja, na ndio nasema kutoka Lamu mpaka Taita Taveta, ikiwa atapatikana mtu mmoja ambao kwamba tutashikana sote pamoja kama wapwani, kitu gani tunakifanya, basi kitakuwa chama kimoja, hakina hasara, kina faida. Na kiwa haitawezekana pia hiyo vyama vingi, muhimu sisi ni maendeleo.
Shukrani kwa maoni yako na muda wako. Kuna Sheikh hapa, tuanze na majina yako na pia wewe tupatie hisia zako.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ibrahim Edin kutoka Rift Valley,
Oh, umekuja matembezi huku?
kuja matembezi hapa Mombasa. Nimetoka Eldoret haswa.
Bila shaka kule Eldoret kuna vyama vya kisiasa na umekuja wakati ambapo pia kuna mjadala wa kuwa na chama cha kisiasa kimoja katika eneo la Pwani. Maoni yako ni yapi?
Chama ya kisiasa iko nyingi. Nimekubaliana na chama cha Mr. William Ruto kama niko huko, na nimesalamia watu wa Mombasa kwa jumla. Tuungane sisi yote pamoja na tujenge chama la maana.
Shukrani, naona umekuja pia ukachukua fursa ya kutuma salamu. Tuzungumze na wa mwisho, naona ni timu ambayo singependa kuitaja sababu sipendi vile, lakini tuanze na majina yako na maoni yako.
Kwa majina naitwa Jafar, mkazi wa Mombasa Kibokoni. Na mimi pia ningependa kutia weight katika hii jambo ya samaki mmoja samaki wengi. Tungependa samaki mmoja kama sisi, kama vile mzee anasema kule Rift Valley. Hapa pia tungependa pia tukuwe na samaki moja ya Hustler Nation, eh.
No, kando na Hustler Nation, kuna Hustler Nation na kuna ODM.
Wanasiasa wanasema wanataka kuwa na chama tofauti kimoja. Kama ulivyowasikiza magavana hiyo jana wako katika kaunti ya Taita Taveta, wamesema kuwa hawatakuwa katika menyu, wanataka wawe chakula.
So ni vizuri ambavyo walivyozungumza wakasema wanataka chama moja ambayo itaongoza watu wa pwani kwa pamoja. Pia sisi tukuwe na mtu mmoja ambaye ata malalamishi yetu sisi kama hustler hapa hivi Mombasa, juu sisi pia ni mahustler.
Naam, hatuna muda.
Hustler sisi wote moja. Naam, asante.
Shukran. Those are varied reactions from residents of Coast region, especially Mombasa, and even those that have come from afar concerning the political subject at the moment, concerning having a political party of the entire Coast region and also having a kingpin that was started on 1st February this month, and this will culminate on 20th this month, where MCAs, senators, members of parliament and governors from Coast region will be meeting in Lamu County to make a final resolution. Back to the studio.
Tobias Chanji, thank you so much. And you'll give us the latest updates after that meeting is done in Lamu County. But then to Kirinyaga County, where Kirinyaga Governor Anne Waiguru has pleaded with members of the County Assembly to pass the Building Bridges Initiative referendum bill.